Ngoja kwanza, ngoja nikwambie. Mimi nina uhakika hapo ndani kwako haukosi Panadol, si ndio? Okay. Lakini jambo la ajabu ni kwamba kichwa kikikulamba wewe umegusa Panadol. Huyo sio wewe? Haya, twende. Na jambo la kutisha zaidi ni kwamba kichwa kikikuuma Panadol hiyo unakunywa bila maji ya kutosha. Ngoja nikwambie ukweli. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea figo kufeli ni matumizi ya dawa kundi la NSAIDs. Hizi ni dawa ambazo zimelenga kutuliza maumivu katika mwili wako. Kichwa kikikuuma maana yake ni dalili ya tatizo fulani, sio ugonjwa. Kwa hiyo kunywa Panadol maana yake unaenda kupambana na dalili, chanzo na kiacha. Ngoja nikusimulie. Miongoni mwa matibabu gharama sana na ghali hapa Tanzania ni matibabu ya figo. Ikitokea figo hiyo imefeli, basi kupandikiza si chini ya milioni 30. Na jambo la kutisha ni kwamba ikitokea umekosa dona au zoezi hilo halijafanikiwa, basi itakubidi uwe unafanya session kila baada ya siku moja za kuchuja damu. Na kuchuja damu huko maana yake utatoa 200,000, yani si chini ya 200,000 kwa siku, Tanzania nzima. Sasa ngoja nikuulize, hii pesa wewe unayo?
Okay. Sina ushauri wa kukupa. Endelea kunywa hizo Panadol.